Kwa utangulizi wetu kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu,
As the way we started, the role of the Holy Spirit inside us.
na kama ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu,
If it is the role of the Holy Spirit,
tunazo kazi 10 za Roho Mtakatifu,
we have 10 roles of the Holy Spirit.
na kama ni kazi za Roho Mtakatifu 10,
If it's the role of the Holy Spirit, we have already talked 3 roles.
tumeshazungumza 3, na leo tunazungumza kazi ya 4 ya Roho Mtakatifu ndani yetu,
And today we are going to talk about the fourth one, about the Holy Spirit inside us.
kama tulivyoisoma kwamba Roho Mtakatifu hutuwezesha kuzaa tunda la Roho.
Holy Spirit provoke us to produce the Holy Spirit.
Ni kazi ya 4
It is the fourth one
ya Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo,
inside the Christian.
ya kwamba hutusaidia kuzaa tunda la nini?
Holy Spirit help us to produce the fruit.
Tumeangalia Galatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23.
We looked on the book of Galatians, chapter 5, verse 23 up to 22 up to 23.
Msomaji unaweza kurejea tena tusikie.
Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
On that moment, there is no any rule.
Na mimi nilikuwa natamani tuanze kuona moja baada ya jingine tuone.
I wish to see one after another.
Yeye amesema lakini tunda la Roho ni upendo.
The fruit of the Spirit is about love.
Tunda la Roho anasema ili ujue kama una tunda la Roho limezaliwa ndani yako,
In order to determine that you have the fruit of the Spirit,
umeokoka, unampenda Yesu, umebatizwa, unaumega mkate, unajumuika na watakatifu wenzio,
you have been saved and you love Jesus, you are baptized and you got the bread, you are joining with your holy ones,
na ukiulizwa unasema nimeokoka.
and when asked, you say that I have been saved.
Siri ya kwanza lazima uwe na upendo.
The first secret is about love.
Sasa kama hauna upendo,
If you don't have love,
kama sura ya upendo haiko ndani yako,
if you don't have the passion of love,
hapa tunaanza kuwa na mashaka na wokovu wako.
we are starting having worry with your salvation.
Maana jambo lenyewe ni upendo.
Because the issue is about love.
Linalozaliwa ndani ya mtu ni upendo.
Something that is produced inside someone is love.
Na hakuna jambo gumu duniani kama kupenda.
No, anything that is difficult like loving someone.
Ni afadhali kupendwa kuliko kupenda.
Better being loved more than loving.
Maana kupenda ni kuacha mambo yako yote
Because loving it's about leaving all issues
na kuhuisha akili zako kuzipeleka kwa kitu unachokipenda.
and qualifying something that you adore at yourself.
Mfano, mtu anayependa nguo fulani
For instance, someone who adores certain clothes,
ameiona kwa mtu fulani,
looking to someone,
anataabika sana mpaka hakikisha ameipata hiyo nguo fulani.
struggling so as to get such dress code.
Inakuwa ni mzigo na adhabu kubwa kwenye maisha yake
It's like a luggage to his or her life until get such clothes because have been admired.
mpaka hakikisha amepata ile nguo, maana amependa. Hata mwanafunzi akitokea amependa elimu,
Even a student will admire education.
hata mwanafunzi akitokea amependa elimu,
Even a student will admire education.
huyu mwanafunzi hata kula yake ni mpaka umwambie,
This student even eating, it's like after being informed.
huyu hata kulala kwake mpaka umwambie.
Even sleeping until you tell him or her.
Yawezekana hata kuoga anaweza kusahau, yeye anasoma tu,
It might be even washing his or her body, it is difficult because decide to love it or admire it.
maana ameamua kupenda. Ukiona mwanafunzi anaambiwa nenda kasome,
If you see a student forced to be educated, means that it is learning because of the principle of parents.
huyu anasoma kwa kanuni ya wazazi. Huyu hasomi kwa sababu anapenda.
Do not learn because it is having an interest.
Huyu anafanya utaratibu kama utaratibu wa watu wengine.
It is doing the regulations like others the way are doing.
Huyu anaenda kwa maelekezo,
It is being there because of directions,
si kwa sababu ya kupenda.
not because of admiration.
Tuwashie taa hiyo. Si kwa sababu ya kupenda.
Not.